Sita. Pendekezo la kwanza lilisema ushushwaji wa asilimia mapato YouTube jimbo uchunguzwe. Azimio, pendekezo hili lipelekwe jimboni. Matawi ya Maki jimbo yapewe sabuni. Azimio, pendekezo hili lipelekwe jimboni. Tatu, maazimio ya vikao vyetu yaheshimishwe. Azimio, vijana na maadhibisho washirikiane kuhamasisha vijana kuhudumu kwenye majukumu yanayopangwa na vijana jimbo. Pendekezo lingine, ibada liheshimiwe. Azimio, matangazo yasiyohusiana na ibada yasifanyike ibadani. Hata zawadi zisizoleta utukufu kwa Mungu zisitolewe ibadani. Pendekezo lingine linasema mivalio ya uchungaji ichunguzwe hasa kipindi cha sakramenta. Azimio, pendekezo lipelekwe jimboni. Iundwe bodi au staff ya Ibeni. Azimio, pendekezo lipelekwe jimboni kwamba iundwe bodi na stafu ya Ibeni. Neno la shukrani limetolewa na mkuu wa Maki jimbo. Na saa 8 kamili kikao kimefunga kazi zake kwa maombi ya Reverend Yonsavye Filemon Tunza Amosi, katibu wa kikao, Maongolose Alwi, msimamizi wa kikao. Mwisho wa usomaji.
Kwa kila ripoti mtakuwa maswali mangapi? Kubaliana watakao.
Yawepo maswali mawili.
Mmoja anasema hapo maswali mawili,
Liwepo swali moja kwa kila ripoti.
Iwepo swali moja. Wangapi wanaona kuwepo maswali mawili? Wangapi wanaona kwamba pawepo swali moja? Na motion. Motion inakuja baada ya kuchagua.
Hapo hapo nipenda tu tayari tumeshachagua ndo. Niomba tu nikazie kusema kwamba kuna baadhi ya watu wanapoulizwa swali yeye anaanza pendekezo, nasikia. Na wakati mtu anaposema swali ni lazima uswali, na ndo hapo tuseme kama hizo swali ni mbili tumekubaliana, lakini baada ya hapo kuwe na nini na zile tunaita pendekezo sahisho. Sawa sana.
Sahisho haikosekana.
Sababu kuna wengine mtu anasahisha ndio anakuwa ni swali.
Sahisho haikosekana. Kwa hiyo tumekubaliana maswali mawili kwa kila ripoti. Basi tunawakaribisheni, tayari mmeshasikia usomi wa muhtasari wa kikao cha awali. Ikiwa labda kuna swali, basi karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi swali langu liko hapa kwenye pendekezo lililosema ya kwamba iundwe bodi au staff ya Ibeni. Maazimio yalionekana ya kwamba pendekezo hili lipelekwe jimboni. Sasa sijui mpaka sasa hivi lilipelekwa, na ikiwa lilipelekwa limeshafanyiwa kazi au namna gani?
Bwana Yesu asifiwe. Wakati pendekezo hili lilipopelekwa jimboni, kikao kilisema ya kwamba hakuna haja ya kuunda kamati zingine. Wale ambao ni wanamemba wa kile kikao cha SEA ndo watatumika kama bodi ya kusaidia kazi. Hayo ndo yalikuwa majibu.
Sasa mmesikia jibu.
Na mimi ningeomba tu swali ya pili kulingana na pendekezo, niulize kulingana na ile la kusema kama wale matawi nao wapewe sabuni, hilo limekwenda kupata nafasi kwa ajili ya watumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pendekezo zote ambazo ziliombwa kupelekwa jimboni tulizipeleka, lakini hili lilileta changamoto zaidi. Ilileta changamoto wakati tulipolipeleka, ilikuwa kama kufuru. Niseme kwa kifupi tu, alikutekelezwa, lakini wakati mchungaji alipoingia kwenye idara ndo anatumia njia mbadala ili kwa vipindi yale matawi yawe yanapata angalau, pamoja na kwamba haifanyiki mwezi kwa mwezi, lakini ni kuomba toka hicho kikao, najua matawi yalipata kama ombi lake alivyoenda kulililia, yakapata sabuni kidogo, lakini ile ya kuwekwa kwenye bordero ya jimbo haipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhusu hilo swali, kwa kweli mimi nimeliingilia kati, maana niliona wote ni watumishi wa jimbo. Sasa itakuwaje wamoja wapate sabuni wengine wakose sabuni? Hiyo sio nzuri, maana ni upendeleo. Basi nikalingilia kati kule, mkuu wa jimbo akasema hivi, haijakuwa vibaya wale matawi kupata sabuni tofauti, yani ile sabuni yao haitaandikwa kwenye nini, kwenye hii orodha ya wanaopata sabuni jimboni, eh? Inatokana na nini? Inatokana na kipato cha idara ya maki hapa jimboni, yani zile pesa zinazotoka kwenye SS, zinatoka kwenye vijana wapi wanazotuma kule jimboni, ndo wanaangalia, je, inakizi mahitaji ya hawa jamaa na wenyewe ili wapate sabuni ile, ndo anasema. Kumbe kwa hiyo na mimi kupitia kikao hiki napenda nihimize hata nyinyi wa maadhibisho, ili mjue kwamba haya matawi ambayo yako jimboni huwa hayapate sabuni, na ikiwa kama itapata sabuni itaendana na mapato ambayo itatoka wapi? Kwenye masection ambayo inapandishwa wapi? Jimboni. Ndo huwa tunaenda tunaangalia kwenye ile hazina, hapa Sunday school imetuma ngapi, hapa vijana ametuma ngapi, hapa. Lakini ukiangaza hivi sana ambao wanaotuma kule, maana kwenye zaidi sana baada ya mikutano, kulingana na ile makubaliano ambao walikubaliana ya kwamba kwenye mikutano yote ile SS ya watoto, yani yale mapato section na jimbo wanayagawa mara hiyo mara pili, yani huku jimbo napandisha nani pasenti 50, section wanabaki na pasenti 50, na hizo ndo zinajaribu kusaidia, lakini licha ya hapo mapato ni madogo sana. Kumbe kwa hiyo ingekuwa vizuri tuhimizane, Tuhimizane kwa kweli. Mtu anakuikalia kujimboni anafanya kazi, anatoa ripoti, lakini akosi kupokea hata akupata hata sabuni, ni jambo la aibu sana. Kwa hiyo tuhimizane, tuangalie namna gani tunaweza tukachangia ili na wao pia wapate nini, wapate hiyo sabuni. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa niliingia nawaza nilikuwa na huu ndo mwezi wangu wa pili. Huo mwezi uliopita nilifanya jitihada zangu, nikaenda kule nikapata hizo pesa, wakapata hata angalau. Walipata hata angalau. Kwa hiyo tumemshukuru Mungu. Lakini pamoja na hii haijaishia hapo, itaendelea kujadiliana na nini na nani na mtu wa jimbo angalie namna gani, sababu na kwenye wenyewe na wenyewe wanastahili. Wanastahili kwa kweli. Basi ndo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi swali langu lilikuwa pale kwenye bodi ya shule ya Ibene. Hivi kusema kwamba ile staff ya SEA ya jimbo ndo ishughulike na masuala ya bodi ya shule, ili limekaa vizuri au je, tunaelewa zile kazi za ile bodi kwa upande wa shule au bado hatujazielewa? Sijui ofisi mnalionaje?
Bwana Yesu asifiwe. Amena. Ni kweli hilo jambo halijakaa vizuri, maana shule kama shule huwa siku zote ina nani, hata nani doctrine yenyewe yetu inakubali ile bodi. Inakubali ile bodi, maana ile bodi kazi yake ni kujua kwanza matatizo ya shule, kinachoendelea kule shuleni, ili waripotie wapi. Maana hata kama ukikuwa na hitaji ya shule inahitaji kitu fulani, ni ile bodi ndio itakwenda kutetelea kule. Sasa kwa hiyo bodi haipo na haijafanywa, na kulingana mtazamo wao waliona kwamba ile nani ya ile ya conseil d'administration ndio itasimamia ile, lakini pamoja na hiyo haijakuwa sawa. Maana kuna vitu vingine vinafanyika sasa vile kimabavu tu, na watu wanaona tukubaliani na hilo. Lakini kulingana utaratibu jinsi ulivyo sivyo. Hiyo ni kinyume kabisa. Kwa kifupi, hiyo ndio naweza nikajibu kuhusu hilo swali. Maana kama tuko wa Methodist, na kwa hiyo tutimize ile Methodist anayopangilia utaratibu wao jinsi unavyoenenda.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nataka niulize sasa, kwa nini kama doktrini inasema ya kwamba shule ifanyiwe staff board, na ninyi mlipopeleka ile lalamiko ikaonekana ya kwamba ile CAA ichukue hiyo nafasi na mkanyamazia, mmefikiria namna gani? Kwa sababu ile tunaona kama vile itakuwa ni uharibifu wa kazi kulikoni kutengeneza kazi, na doktrini inakubaliana ya kwamba lazima shule iwe na bodi. Hilo wanajua matatizo ya bodi. Kwa nini nyinyi kama watu ambao mnajua hivyo mmeikalia kimya hivyo? Tutajuaje kama doktrini nayo inasema vile? Maana doktrini ndio mwongozo ambao unatuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa, jinsi unavyouliza sio vibaya, maana unajua kizuri kwa mtu mzuri kinaenda vizuri, na kizuri kwa mtu mbaya akiende vizuri. Na mara nyingi malalamiko wanalalamika kule kusema kwamba kitu anachohofia zaidi sana, yaani kulimbikiza watu pale, inabidi na wenyewe wafanye nini, wape sabuni. Ile ndio kitu wanachoogopa, ili kusema kwamba sisi wenyewe tutahusika na mambo kama haya, lakini sivyo, huo sio ndio utaratibu. Na kitu kingine nikajibu kwamba wakati walipotoa hiyo pendekezo haikuwa kwa awamu yangu mimi, ilikuwa kwa awamu ya yule ambaye aliyerudi nyumbani. Basi kama inaweza kuwa hivyo, naweza nikasema kwenye kikao hiki, kama watu hawakuridhika na yale, watu tunaweza karudilia. Maana kama jambo halijakuwa sawa, watu hawatatulia. Ni lazima watu walirudilie. Hata mbuzi inapokwenda kule kwenda kula majani, inapokula majani akitakuta nyumbani tena inacheua ili nini, isage ile lijani ambayo imebaki nani, ili likae vizuri. Kwa hiyo naweza nikajibu hayo kama vile nani jibu ya hiyo swali.